Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu sallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Samahata Mufti wa Sheikh Diyar Jamhuriyati Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, hafidhakallah wa ra'ak wa tawala umraka fi mardati. Babangu Said Muhammad Kullatain, mzee wangu sana, mlezi wangu, kakaangu Shekhe Muharram bin Rashid Mkiwanda, Shekhe Yusuf Kidago, lakini pia nimemwona Shekhe Athman Hamisi na mashekhe wote mliokuwepo hapa, makhalifa, muridi wenzangu, maimamu, maamuma, wakazi wa eneo letu hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, tupo katika msiba maana wa hisa, msiba mkubwa. Misiba kama hii, Mheshimiwa Mufti, ni ile aliyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba dunia na ardhi hupungua. Awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la muaqiba lihukmihi wa huwa sari'ul hisab. Wanasayansi wao wana katika tafiti zao wamegundua hivi juzi juzi tu kwamba ardhi ina desturi ya kupungua kupitia ncha zake, na wamefikia kila sekunde, wengine wanasema kila dakika inapungua tani 100,000 inapungua. Wamelithibitisha hilo, lakini wanachuoni wa Qur'ani wao wanasema upungufu ule si kitu. Upungufu aliokusudia Allah hapa ni kupungua watu hawa, ndio ardhi inapungua, kupungua walezi mfano wako. Kwa leo tupo katika msiba mkubwa, na hadhira hii muda mrefu tukikungoja wewe uje kutuliwaza, kutuelekeza vipi tuupokee msiba huu, vipi tuende nao. Mimi kwa ruhusa yako ningependa niongee na ndugu yangu Ustadhi Abdul Latif Kiwa, mtoto wa marehemu. Direct naongea na wewe. Tuna mtihani na hapo na mimi najichanganya. Sisi watoto wa mashehe walezi, kama hivi Mufti ni shekhe mlezi wa arwah wa nufus. Mtihani tunaopata sisi wanapoondoka wazee wetu, watu hutupima kwa kipimo chao. Ili neno lishike. Wote hao washaambiwa maneno mengi na mashehe hapa, wote waliokaa hapa wamesema, mawaidha wameambiwa wao. Neno hili sikuona wamekwambia, nimekumbuka na mimi najaza mimi. Sasa unakwenda kupimwa kwa kipimo cha mzee Hamdani. Hilo litizame. Mimi mwenzio alipokufa mzee Alhadi nilimkimbilia Mufti nikamwambia pale pale, nimefiwa, sina mtu sasa wa kumshika ila wewe. Nilimshika kabla sijamzika mzee Alhadi, na wote mnakumbuka, nilimwambia mzee, nipokee. Yajibu an yakuna hunaka shakhsun wahid ala al-aqal tadhhabu ilayhi yauma la taarifu ila aina tadhhabu. Lazima uwe na mtu atakaye kushikia shikia siku ile utakayoamka hujui unakwenda wapi. Babako pamoja na ushehe wake alikuwa karimu, alikuwa karimu.
Tajudu binafsi wa anta dhaninu biha waljudu binafsi aqsa ghayati ljud. Tumeona kwa babako akisomesha, akilea, lakini alikuwa karimu. Alitoa nafsi yake kwa ajili ya umma, alitoa vyake kwa ajili ya umma. Shahidi wewe mwenyewe. Mara ya mwisho aliniletea nini? Aliniletea mimi nani? Lakini kaamka asubuhi marehemu Sheikh Hamdani kamfunga mbuzi, kamtia kwenye gari, kaniambia nimekuletea mbuzi wako. Nikampokea. Na sio mara moja, unaenda kupimwa kwa kipimo hicho. Inshallah mufti upo, unaushika mkono. Usimkimbie, mkimbilie. Usikae siku umekaa wiki hujaenda kumwona Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana akakuelekeza namna ya kwenda na watu hawa ambao babako amekuachia mgongoni. Hujawahi kwenda pahala ukasikia watu kama hivyo wamekaa, kisha akatokea mtu, ndio kufa kwa watu, angekuwa mwenyewe tushakula saizi. Je, kumbana na mazingira haya yanaenda kukukuta babangu. Usikubali hata siku moja kwa watu wakajiuliza huyu mtoto wa nani, utakuwa umemtukana. Alwaladu sirru abihi. Said Junaid anasema alwaladu sirru, mtoto ni siri ya babake. Sasa wewe umekuwa na unaenda kupimwa kwa kipimo chake, na ile mishale yote ambayo kwa yeye alikuwa akiikinga inakuja direct sasa kwako. Ulikuwa anakuwekea kifua, sasa unajiwekea kifua. Malhilu kubwa, wanasema msiba unakuwa msiba fil firaqi, almusiba fil msiba, sio kule kufa mtu, ni ile kuwa huko naye. Kwa nini? Liannahu la yakhtaru min alahibba illa man huwa alajmalu fil aini wal aghla fil qalbi. Msiba kwa sababu haumchagui mtu tu, unamchagua mzuri wako, kumwona mzuri wako katika moyo wako. Na nani alikuwa mzuri katika watu wako zaidi ya mzee Hamdani? Nani alikuwa na thamani katika moyo wako zaidi ya yeye babako? Ndio msiba utaona pale. Sisi tutaondoka wote, tukishakwenda manamba mawili tukamwacha, tutakuachia wewe na zigo lako la muridi sio elfu ngapi. Mwenyezi Mungu akusimamie. Almuhimu mzee yupo huyu, kuna shekhe wapo hawa, kuna Shekhe Mziwanda. Mimi ukipenda kaka yako nipo, siku moja moja nipitie pitie, tutakuwa tunapokezana pokezana. Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali, sasa huu wakati wako utuase, utuelekeze namna ya kwenda na msiba huu mkubwa sana. Tumehemewa, kunta sawadan linadhiri falyaumu ghaba nadhir.